Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wako.
Alhamdulillah, alhamdulillah munshi'u al-ayami wash-shuhur wa mufni al-a'wami wad-duhur. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunji qailaha minan nar. Wa ashhadu anna Muhammadan nabiyal Islam wa sayyidal anam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalu salati wassalam. Sifa kamilifu anastahiki Mola wa ulimwengu, Allah ambaye anaziweka siku na miezi iwe ni ibra kwetu sisi, na miaka na karne anaviondoa iwe ni mawaidha kwa ulimwengu. Na msifu na tubia kwake Rabbul Izza, na shahidilia kuwa yeye ni mmoja, hana mshirika. Na shahidilia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake Allah, mbora wa viumbe, mtume wa Uislamu. Amani na salama ziminikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Waislamu, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah. Kumcha na kumwogopa Allah ndiyo sababu pekee itatufikisha katika ufalme wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu anasema tutawaokoa waliopata ucha Mungu na madhalimu watakaa ndani ya moto wamepiga goti. Islam, tukiwa tunafundishana maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wake ili tupate kumjua. Tukimjua tutampenda, tukimpenda tutatii kile alichokizungumza Rasulullah. Waislamu, wiki iliyopita al-idhnu bilqital, ruhusa inatoka kwa Mwenyezi Mungu ya kupigana vita, kwa sababu kulikuwa hakujapatikana hiyo ruhusa. Mtume alizaliwa Maka, akakimbizwa, aliumia kwa sababu kuacha kwenu ni moja katika vitu ambavyo vinaufanya moyo wa binadamu kusikitika na majonzi mengi. Mtume aliacha kwao akaenda ugenini, alikaa huko ugenini hata almauti, mpaka anakufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati anaacha kwao walikuwa katika marhala dhaifi, katika awamu za udhaifu. Kule alikuwa hana jeshi, alikuwa na dola, lakini leo sasa anakwenda Madina, akaanza dola ya Kiislamu, Asimatul Islami al-ula, kapitali ya Uislamu ya kwanza ni Madina, Madina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kupanga uchumi jinsi utakavyokwenda, akawaonyesha watu na soko, kwa sababu ndani ya soko kunapatikana maisha ya binadamu. Na wakati wanamlaumu mfalme wa Farisi wakati amewaua watu ambao walitoka Mongolia, mfalme wa Mongolia Genghis Khan alisema maneno akamwambia, laqad jara min adati almuluki annahum la yaqtuluna at-tujjar liannahum yuhyuna al-aqalima wal-bilad. Kanuni za wafalme huwaga waui wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara ndiyo sababu pekee inaweka uhai katika nchi. Kwa hiyo Mtume alifanya hivyo na akaanzisha dola. Lakini sasa Dola kama dola haiwezi ikaishi mbinguni, itaishi ardhini, na ina dualul mujawira, kuna nchi jirani. Zikiwa nchi jirani ni lazima kuwekwa mikataba, na ni lazima jirani yako ajue kuwa una uwezo wa kumziwia wakati ambapo yeye atakuwa amekuvamia. Hili aliliweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mwanasiasa mkubwa, kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min albahri au rashfan min ad-diyami. Ukisikia hao ambao waliongoza nchi na bado wanaziongoza, sababu kubwa walimtazama jinsi alivyoongoza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu kubwa waliongoza, walitazama jinsi alivyoongoza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa nafasi ya kutumia ukali, anatumia ukali kweli kweli, nafasi ya upole upole. Ndio maana alifanya mikataba kwa wepesi na nchi tofauti na nchi tofauti, na hata majirani zake na wale ambao waliishi naye pale Madina, Mayahudi, alifanya nao mikataba. Kwa hiyo alivyoanzisha dola ya Madina Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kuna vitu ambavyo alilazimika kuvifanya, na ndiyo sababu au na ndo darsa la leo. Moja, kisha pewa idhini, unaweza ukapigana sasa, unaweza ukapigana, lakini kupigana kuna mahesabu na ni lazima ujue nafasi utapigana utarudilia wapi, kwa sababu huwezi ukapigana tu ukashambulia alafu usiwi nafasi utarudi bazari kama jinsi wanavyosema. Ukishambulia lazima upate nafasi ambapo utarudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaimarisha Madina, kitu ambacho alikianza al-ghazawat wa saraya kabla Badri, mavamizi na kutuma baadhi ya jeshi lipige doria kabla ya Badri. Badri ukitaka sema kuwa ndo siku ya independence, nikisema hivyo nitakuwa kidogo nakosa au naweza nikawa lugha yangu haitoi heshima vilivyo, lakini naweza nikasema ndiyo siku ambayo ni nawata al-ula li daulati al-Islam, mbegu ya kwanza kabisa ya dola ya Kiislamu, kwa sababu na dola za Kipersi za Kirumi zote zilianza kumtazama, ameweza kupiga Makuraishi, sasa ni lazima tufikirie kile ambacho kinaweza kumziwia. Kwa hiyo Waislamu kabla ya kuingia kwenye Badri, vita ya Badri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza kutuma saraya. Saraya ni jamu saria. Saraya ni wingi wa saria. Saria ni moja, wingi wake unakuwa ni saraya. Saraya ni kundi la majeshi waliotumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mara nyingi linakuja usiku. Sara alitembea usiku. Fasri bi ibadi laylan innakum muttabaun. Sara alifanyaje? Alitembea usiku. Asra alimtembeza usiku. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Kwa hiyo utukufu ni wake Mwenyezi Mungu aliyomtembeza, aliyomtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka kumpeleka Palestina. Kwa hiyo sara ni kutembea usiku. Saria ni jeshi alilichagua Mtume lende likashambulie baadhi ya maadui, na kuna malengo. Malengo ni yapi? Malengo kwanza ni kuwafahamisha kwa majirani ya kuwa si kwamba ni dola ambayo haina ulinzi, haina ulinzi. Na nyote mnakumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunasoma aina za usiku au majina ya usiku. Mnakumbuka hivyo? Kuna usiku unaitwa Lailatul Munawibin, usiku wa watu ambao hawalalagi. Ni usiku kweli, lakini hawalali, kama majeshi, manesi na wengine. Jeshi halikuna jeshi linalalaga usiku. Kazi ya jeshi inaanzaga usiku, sio hivyo? Jeshi kazi yake inaanzaga usiku. Kwa hiyo huyu usiku wao huyu unaitwaje? Lailatul Munawibin. Wale madaktari na wengine na wengine hawalali, sababu wanakuwa na wagonjwa. Na majina mengine ambayo waliyazungumza wanachuoni ya usiku, kuna Lailatul Ishqi, usiku wa wapenda nao, na huyu ni usiku.
Usiku wenye waliojawa na mapenzi wanaweza wakaingia katika huyu usiku hawalali. Usiku umefika lakini halali. Sawa. Ya Rabbi innaka dhu mannin wa maghfiratin bayit biafiyati layla almuhibbina. Mwenyezi Mungu wewe ndio mwenye huruma na mkutoa msamaha. Jalia usiku wa wapenda nao huo usiku wa msamaha. Wanaahidiana vingi ambavyo hata hawana, wanaahidiana. Huyo usiku unaitwa Lailatu al-Ashiqin, usiku wa wapenda nao. Alikuwa na aliutumia hivyo Qais ibn Munawwah huyo usiku. Yeye mwenyewe anasema idha dhukirat Laila inu bidhikriha kama anna baina laidati saqimu. Laila wangu akitajwa, inu bidhikriha, nasikia tena kule kuumia na kutoa sauti kuna kuja, natoa anini. Anini ni mlio kama kutonga kwa sababu ya maumivu. Kama anna baina laidati saqimu, kama jinsi mgonjwa anavotoa sauti baina ya wenye kumuuguza au madaktari. Waislamu, huyu usiku wa ili kundi unaitwaga, au ili kundi linaitwa saraya au saria ikiwa ni kundi limoja. Walitamfidhi hataini alkhuttataini, kutumia hizi mbinu mbili, bada fil muslimina an-nashat al-askari, Waislamu walianza harakati sasa ya kufanya nini, ya kuchangamka kiaskari. Fi'lan baada nuzuli al-idhni, baada ya kuwa wamepata idhni bilqital, idhni ya wameruhusiwa kupigana. Waqamu biharakati askaria hiya ashba bidawrati istitlaiya, wakaanza sasa duria za kiaskari zinafanana kama ni askari wenye kupiga duria kutaka kujua, kwa sababu Madina kama Madina imekuwa nchi. Ikiwa nchi ni lazima iwe na mipaka, ikiwa na mipaka ni lazima ilindwe. Mnasemaje? Lazima paweko watu wengi kupiga doria. Ndio maana hakuna nchi ambayo haina watu kama nchi na kuaga na askari wenye kupiga doria. Kwa ndugu zangu Waislamu, wakana almatlubu minha huwa alladhi asharna ilayhi min iktishafi wa ta'arruf ala turuq almuhitati bil Madina. Malengo au kile ambacho kilikuwa kinahitajika ni kile ambacho tunaiashiria kuwa ni kutaka kujua na kujifunza njia ambazo zinafanya nini, zinaikusanya Madina. Umenielewa eh? Kuna mipaka na njia ambazo ziko zile zanak, wanaitaga zanga zanga, bule bunjia budogo budogo mtu anaweza akapenyeza na akaingia. Walifanya hivyo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa amri kutoka kwake na yeye baada ya kupewa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal masaliku muaddiya ila Makkah, na njia ambazo zinaweza zikawapeleka watu Makka. Na madama kama kuna njia ambayo imejificha ina uwezo wa kumtoa mtu Madina inampeleka Maka, kinyume chake mtu kutoka Maka kwenda Madina inawezekana. Na mtu akitoka Maka, Maka ilikuwa ndiyo darul kufri anadhaka, ilikuwa ni nchi ya kikafiri kwa hiyo wakati. Kwa hiyo Mtume anaziba ule ufa ili pasiji pakapenya mtu kuingia katika dola ya Kiislamu na kuleta madhara. Ikhtialati ziko, kuwa viongozi mundhu kadimi zamani kupo. Mnakumbuka Umar ibn Khattab aliuawa, Uthman ibn Affan aliuawa, Ali ibn Abi Talib aliuawa. Hivi vyote ni vilikuwepo mundhu kadimi zamani. Sasa Mtume anaziba zile njia zile kwa kupiga duria maaskari ambao ni maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqada almuahadati ma alqabaili allati masakinuha ala hadhihi turuq, Mtume akapiga mikataba na makabila ambayo yalikuwa nini? Yalikuwa yanapakana na hizi njia za kuingia Makka, za kuingia Madina. Mfano leo ukitaka kuja Bujumbura utapita Katumba ukitokea Kongo. Kwa hiyo ukitazama Katumba pale pale kuna watu, na kule kwa upande wa Kongo kuna nini? Kuna watu. Na hawa watu ima kuna uwezekano kabila la huku likawa liko kule na la kule likawa liko huku, sawa wala la? Ha? Kwa hiyo Mtume Muhammad akaona kuwaziwia hawa ni vigumu. Mtu anaweza akaoa kule akawa amemleta huku. Huyu ambaye ameolewa amekuja Burundi, kumbukeni yuko na familia kule.
Kwa hiyo hapa habari zitatoka, zitavuja. Kwa hiyo hapa nini, lazima nifanye mkataba na hawa watu. Akafanya mkataba na yale makabila ambayo yalikuwa iko pale katika zile njia. Alipofanya mkataba Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, wa isharu mushriki Yathrib wa yahudiha wa i'rab albadiyati dharibina hawlaha bi anna almuslimina quya, na pia kuwafahamisha kuwa Waislamu si wazembe, ni wana nguvu. Zile kabila, mtu ukitaka kuiuza nchi au ukitaka kuponda nchi nyingine, ni kuwa jirani yako ni mbaya, kila kitu anakipitisha, foja, sijui nini, vurugu, silaha, uchafu, madroga, vinapita. Sawa jamani, vinapita. Kwa hiyo Mtume akawa amefanya mikataba na zile kabila, kisha na kuwafahamisha hawa makabila, hizi kabila ya kuwa hakuna udhaifu katika dola ya Kiislamu. Mkikiuka hii mikataba takuvamieni. Walmuslimuna ala shurutihim, kitu ambacho alikifanya kuwafahamisha kuwa Waislamu sio wanyonge na wana nguvu. Wa annahum takhallasu min dhafihim alqadim, wajue kuwa Waislamu hivi sasa hawapo na ule udhaifu wao wa zamani ambao ulikuwa wapi? Ulikuwa Maka. Maka walikuwa wanauawa. Mnakumbuka Sumaya aliuawa. Sumaya aliuawa. Mtume yuko anaona, akamwambia sabran ya ala Yasir, subiri enyi familia ya Yasir. Anauawa, yuko anaona. Hakuwa na ule uwezo wa kuziwia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ule unyonge sasa umekwisha. Ndugu zangu, wa indharu Quraishi uquba taishiha hatta tafiqa an ghayyiha alladhi la tazalu tatawaghalu fi amaqihi wa la'allaha tashuru bifaqimi alkhatari ala iqtisadiha wa asbabi ma'ashiha fatanjahu ila silmi. Anasema na hivyo ni kuwaonya Makuraishi watizame mwisho, watizame mwisho huku wanakoelekea kwa kutumia nguvu kila siku. Alquwa la tadum, nguvu hazidumu. Leo na nguvu, kesho utakuwa hauna nguvu na kuwa mnyonge. Ndo dunia jinsi ilivyo. Walizamani masaratun wa hazana, nyakati kuna za kuhuzunisha na nyakati za kufurahisha. Ndio maana ukiwatizama hao wote ambao wako wanafanya mabaya, hao wote ambao mnaosikia wanafanya mabaya, nyakati kuna siku watajuta kwa nini tulifanya mabaya. Watakuwa tena hawana nguvu ya kufanya hayo mabaya. Waislamu, ningependa tukufahamishe, mkisoma historia ya Burundi mtajawa na simanzi na ujunzi. Vitu vingi vinakwenda kwa sababu upotevu hivi na vinapelekeshwa. Kitu cha kwanza kilisababisha Waislamu dhaifu almuslimina fi dawla, udhaifu wa Waislamu katika nchi yetu ya Burundi, aqida, itikadi. Itikadi peke yake. Hivi nani anajua kama kule kwa Sengi ni nafasi ya Waislamu? Mnajua hivyo? Walikuwa wakisalia wazee wetu, lakini walitofautiana akadiyatan, kiakida walivyotofautiana, akiwemo na Sharif nani ambaye alifia Gitega, alitoka amekasirika kweli kweli, mpaka alikuja kiongozi wa kanisa akamwambia, tuoneni hizo karatasi zenu ambazo walipewa na Mbeleji. Wakampa, akasema ngoja nikazitizame, na hazijarudi ila yaumina hadha. Mnahisi tatizo nini? Ha? Tatizo ni nini? Itikadi. Hakuna kitu kiliangamiza kilileta matatizo katika nchi kama bidaa. Bidaa. Hivi ni katika nyie ambao nawaona hapa, hivi mnajua kama jumuiya ambayo ni ya Kiislamu kuna nyumba ziko barabara ya 9 ni jumuiya? Mnajua hivyo? Nakataa kuzisema familia yao watakuja ili tusipanui vita ikawa sasa ya sisi kwa sisi tukaumana. Lakini za Kiislamu mpaka leo. Hata pale ku tribunal pale palikuwa nafasi ya Waislamu, na zile nyumba ambazo zinapakana barabara ya 9 sitazitaja jina, lakini zilikwenda aje? Ulizeni historia, ulizeni historia. Viko vitu vingi vinasikitisha kwa sababu Watu hawataki, hawako tayari kusimamisha akida, kwa sababu akida itakuja itatutofautisha. Viko vitu vingi mno vinachukiza, vinaumiza, lakini tutafanyaje? Siku itikadi itakuwa imenyooka, watu wote watajua haki zao. Ndugu zangu, ikawa wanataka kuwafahamisha ya kwamba kutumia nguvu kila siku sio kwamba mtakuwa na nguvu, nguvu zitakwisha, na kuwa mnataka kuvamia vamia. Hivi sasa dola ya Kiislamu ni nyingine, sio ile, au Waislamu wa sasa sio wale, wanisaddi an sabilillah, na wanakuja kuwaziwia Makuraishi, wawaziwie Waislamu kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo tena halipo. Wantadhibi almustadafina min almu'minin, na kuadhibu wanyonge katika waumini Maka, hilo litakuja kubadilika. Hata yasira almuslimuna hararan, ili Waislamu wanataka kuwa sasa, wanataka kuwa huru fi iblagh, katika kufikisha risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi rubu'il jazira, katika golfe, katika bara za Kiarabu. Kwa hiyo Mtume anaanzisha kupiga doria kule Maka, wajue sasa huyu ameshaanza kuwa na jeshi, inakuwaje? Hakuna nchi ndogo, hakuna nchi ndogo, zote nchi ikiwa na jeshi ni nchi, sio hivyo? Ikiwa na jeshi ni nchi. Kwa hiyo usithubutu kufikiria zile fikra zako za zamani ya kuwa dola au Waislamu wako jinsi walivyokuwa. Mtume akaweka hiyo risala, wakawa sasa wanaanza kujipanga Makuraishi. Walikwenda hivyo saria tu, akaanza la kwanza kabisa Mtume akatuma saria tu Saifil Bahri, yani kundi ambalo litatoka usiku kwenda kwenye Saiful Bahri fi Ramadhana, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilikuwa ni tarehe 1. Na hapa ningependa kukumbusheni, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndo vita nyingi sana zilitendeka katika ghazawat, katika vita za Kiislamu. Tarehe 1 alifanya hivyo Mtume akaamrisha ala hadhi saria, ilikuwa ikiongozwa na Hamza ibn Abdul Muttalib. Na Hamza mtoto wa Abdul Muttalib. Hamza ni mtu ambaye hakuchukua muda katika Uislamu, alikufa mapema sana. Alikufa mapema sana. Mwaka wa 3 Hijiria alifariki, lakini alifariki na ilhali ameshaweka basomatahu, ameshaweka fingerprint, kama mtakavyonielewa zaidi, ameweka ya Kiislamu. Kufa umeacha hadithi au historia nzuri katika Uislamu. Usifi uliachaga matatizo ndani ya Uislamu. Napenda kuwazungumzia kila siku ndugu zangu, hasa kila aliyotokaga akaenda kusoma dini akarudi. Wallah, Mwenyezi Mungu atatuhesabu kwa kile ambacho tunakifanya leo. Hamza wabathahu fi 30 rajulan min almuhajirin, akamtuma Hamza aongoze watu 30 katika muhajirin, yataridu ira li Quraish jaat min asham, yani ili kushambulia konvoi ya Makuraishi ambayo inatoka Sham. Wafiha Abu Jahli ibn Hisham, na kwa hiyo konvoi palikuwa Abu Jahl ibn Hisham. Abu Jahl ni mtu mbaya. Abu Jahl ni mtu mbaya, walikuwa wanamuita Abul Hakam. Na leo Burundi mimi nasikiaga mtu anamuita mtu mzee wa hikma. Sasa mzee wa hikma yuko anafanya bid'a, wewe ni mzee wa hikma gani? Ha? Mimi nasikia watu wanasema hivyo. Abu Jahl alikuwa anaitwa Abul Hakam, sheria ikaja ikamuita Abu Jahl kwa sababu itikadi ilikuwa mbaya. Itikadi ilikuwa mbaya. Kwa hiyo Abu Jahl alikuwa na watu 300. Fabalaghu Saif al-Bahri min nahiyati al-Is, wakafikia katika nafasi inaitwa Saif al-Bahri, pembezoni mwa kata ambayo inaitwa Is. Faltaqau wastafau lilqital, watu 30 wanakutana na watu 300, alafu watu 30 ndio wamekasirika kweli kweli lilqital. Hivi kilichowakasirikisha ni kitu gani? Nataka mnieleze. Hivi watu 30 kwa watu 300, wapi na wapi?
Najua kilichowapa thabat, wallahi aqidatul islamia, itikadi ya Kiislamu. Wanajua tukibaki hai tunabaki Waislamu, na tukifa tunakufa mashahidi. Walastu ubali hina uqtalu muslima ala ayi jambin kana fillahi muslima ila Allahi ashku ghurbati ba'da kurbati faqad badaw lahmi wa basa matma'i. Amezungumza hivyo Hubayb ibn Adi wakati wanamuua yuko Maka kule. Anasema mimi sitojali kama taoa Muislamu, kama mafikio yangu ni karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, wakasimama kidete. Kisha akaja mtu anaitwa Majdi ibn Amri al-Juhani. Huyu alikuwa amefanya mikataba ngambo zote. Mwa msijage kuvamia Madina, na mwa watu wa Madina msijage kuvamia watu wa Maka. Akakaa katikati, anamwambia jamani, mimi si njoo niko katikati yenu, sitaki vita. Waislamu wakakaa wakakumbuka, wakarudi nyuma na wale wakapita. Lakini ni risala, ni risala, ni message ifike, iwafikie wanani, iwafikie Makuraishi, makafiri, wajue kuwa hivi sasa leo Mtume alishaanza kuwa na doria, wanapiga jeshi linapita usiku na linakagua kila misafara ambayo inapita pale. Kwa hiyo huku wanakwenda sasa kujifunza. Abu Jahali anakwenda anawaza, lakini hivi imekuwaje mpaka tufikie kuvamiwa? Kweli vita haikuwepo, lakini ingelikuwa kafiri ni kafiri, na mtu wa bid'a ni mtu wa bid'a, na mtu mbaya, na sio tu mtu wa bid'a au mtu ambaye hana msimamo, kazi yake anaweza akakataa kusema haki kwa madai. Kuna mwenzetu amekaa kimya, ukimuuliza kwambia basi hayo mambo mbona hata yako juu yetu, juu ya uwezo wetu. Mambo gani? Mambo ambayo yako juu ya uwezo wetu ni sisi kazi yetu ni kufikisha haki fakat, ni kufikisha haki, kisha unamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakumbushana, tutasema yale ambayo ni maovu tutayazungumza jamani, ili tuyaepuke. Hivyo ndivyo sheria inatufunza. Kwa hiyo wakawa amewaziwia na hapa kutokea nini? Hapa kutokea vita. Wakana liwa wa Hamza awwalu liwa aqadahu Rasul sallallahu alaihi wasallam, wakana abyad, wakana hamiluhu Aba Marthad. Ikawa ndo bendera ya kwanza ya Hamza kutoka Mtume aliyoiweka, aliyompa Hamza, na ilikuwa ni nyeupe kabisa, na aliyokuwa akipeleka hii bendera anaitwa Marthad. Kwa nini tujifunze leo? Watu 30 kwa watu wangapi? 300. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Wingi ndio unatuponza kwetu, wingi ndio umetulaghai. Anatizama mtu, watu wengi wako wapi? Mimi nitakwenda huko huko. Watu wengi. Ndio leo wenye kusema haki ni wachache, wenye kusema haki ni wachache, na hata hao ambao hawasemi bado wanamuyula, ni tarafu mina niza, na wao wako huko huko, wao wako huko huko, wanashindwa kuzungumzia uhalisia wa mambo. Na mimi nawaambia, idha lam tastati qawla alhaq fala tasfiq lilbatil, kama hata una uwezo wa kusema haki basi usipigie makofi batil, usipigie makofi batil. Leo nawaambia kinachoendelea na kitazidi kuendelea ni kuwa kila aliyofanya kosa akitubia taba Allahu alayhi, Mungu atamsamehe, lakini litabakiaga abadal abidin, fulani alifanyaga kadha wa kadha wa kadha, fulani ni kadha wa kadha wa kadha. Fi qadibi zaman alikuwa mtu ambaye watu wake walimkataa, akasali usiku akamwambia, ya Allah, Mwenyezi Mungu, innaka khala'tani an khilafatik, Mwenyezi Mungu umenitoa katika uongozi, fala takhla'ni an ta'atik, usinivui kukutii, usinivui kukutii. Ndiyo kiongozi wa kwanza alijiuzulu katika, alitoka katika Uislamu na anatolewa na watu. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wakae makini katika maisha yao, wasije wakatoka madhmumu sira, mtu asije akatoka na ilhali ana historia chafu na mbaya. Watu watoke Wana historia nzuri, Mahmudu Sira wana historia nzuri, lakini leo watu hawataki kujua. Kesho historia itazungumza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya alladhina amanu taqullah, enyi mliomuamini mcheni Allah na mtazame. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, wa nafsi itazame kile ambacho imekitanguliza kwa siku gani ya kesho. Utazame umetangulizia nini siku ya kesho. Kesho katika Qur'ani ilitajwa mara tatu na kwa maana tofauti. Baada ya neno likitoka, kesho yako inaanza. Mwenyezi Mungu amesema wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa yasha Allah. Usisemi mimi nitafanya kitu kesho isipokuwa Mwenyezi Mungu atake. Kwa hiyo wakati tu unasema sema insha Allah, sawa? Ina maana inaanza leo. Kesho ikaja kwa maana ya baada ya leo. Baada ya leo, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan. Nafsi haijui kesho itafanya. Ili neno kesho likaja kwa maana ya siku ya kiyama, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, nafsi tazame ilichokitanguliza kwa sababu ya kesho. Kwa hiyo siku zote ukifikiria kesho yako itakuwa vipi, utalinda misimamo yako katika dini. Namalizia nikisema panya anayojali kesho yake hawezi kula, au paka anayejali kesho yake hawezi kula panya mwenye mimba, kwa sababu anajua nikimla panya mwenye mimba matokeo kesho nitakuwa na njaa. Kwa hiyo ule ambaye, hayo ni maneno ya Kiswahili hayana uhusiano na yale ambayo tumoemo. Yule ambaye ameteketeza kesho yake leo afahamu ya kuwa kesho yake haitomhurumia, wallah haitokuja kumhurumia. Na hakuna nyakati zinabakiaga katika hali moja. Wa hadhihi daru la tabqa ala ahadin wala yadumu ala hali laha shanu aina almuluku dhawi tijani min yamani aina minhum akalilun wa tijanu daha aljazirata amru la azaa lahu hawa lahu uhudun man hadda thalanu. Amesema Abul Baqai Rundi katika kasida wakati yuko Hispania, Uislamu umehukumu miaka 800. Wanatoka wanaaga Hispania, wanakimbia. Alihuzunika akatoa haya maneno hii kasida, anasema jamani, ulimwengu ni mzunguko, ni kama nchi zinavyokwenda zinabadilika, na hakuna hali itabaki katika hali yake moja, itakwenda inabadilika. Wafalme waliokuwa wako wapi? Viongozi waliokuwa wako wapi? Mpaka akazungumza, kisha akasema mwisho kabisa, tabkil hanifiyatul baydau min asafin kama baka lifiraqi ilfi haimanu. Uislamu unalia kwa simanzi na majonzi kama jinsi mtu anavyolia kwa kumpoteza mwenzake. Limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin in kana fi qalbi islamun wa iman. Matokeo ambayo yanatokea Burundi yanamfanya mtu ajawe na simanzi na majonzi, ikiwa basi hata kuna chembe ya imani ndani ya nafsi za waja. Narudi nawaambia kila msomi wa dini, kila Muislamu ambaye yuko Burundi, wallah, mwenye kujali siku yake ya kesho aiandae leo, aiandae leo. Kwa nini? Paka anayejali kesho yake hawezi kula panya mwenye mimba. Tulul umuri yunsi ba'dahu ba'da. Tumwache ndugu yetu ajijazie inshallah. Faliyatafaddal mashkuran majura.